Nadhani mmesikia kilio cha wadau wetu. Sasa rai yangu, ofisi zile kubwa zote muhimu zihamie hapa. Najua huko nyuma watu wa NIDA waliambiwa waje hapa, nadhani watu wa TRA waliambiwa waje hapa, taasisi gani nyingine, RITA waliambiwa waje hapa, uhamiaji leo tena natamka waje hapa. Taasisi zote za kiserikali ambazo zinatoa huduma kwa wananchi, maelekezo yangu zihamie hapa mara moja. Mtendaji wa kata pamoja na meneja wa soko. Meneja wa soko sijamuona hapa. Huko mama, yaani una kazi kweli kweli. Na sasa hivi tutapimana sio kwa kucheka na kwa kupendeza, tutapimana kwa kazi. Kama kuna bidi mkurugenzi kuweka partitions humo, ziwekwe partitions. Tutakuwa hapa tunapokea watu kutoka Tanzania nzima. Hakuna mbadala zaidi ya kuleta magari ya mazao ya jumla kwenye soko hili la Kijichi. Kamati ambayo imeratibu jambo hili la kuhamia kwenye stendi hii pamoja na meneja masoko, kisingizio huko nyuma ilikuwa hakuna watu, magari yanakuja, watu wanakuja, hatuna kisingizio kingine. Tulete magari, tuelekeze magari ya mazao ya jumla fiki. Sisi ni serikali, serikali haijawahi kushindwa jambo likidhamiria. Tunashindwa pale ambapo watendaji wanashindwa kusimama kwenye nafasi zao na kutetea maslahi ambayo serikali inatoa dera. Sasa tumefanya yote, tunarekebisha barabara, tumejenga stendi, kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea kufanyika. Watendaji wanaohusika na masuala ya masoko, tusikwame katika kuwaletea akina mama hapa mazao ya jumla, kwa sababu hata watu kutoka mkoani wanatarajia kupata hiyo huduma pia hapa, tuwasogezee hiyo huduma. Narejea, hatuna tena visingizio. Sasa hivi ni kazi mwendo mdundo. Temeke manispaa kubwa, huwezi kuzungumzia manispaa kubwa zinazochangia katika pato la taifa, tatu bora huwezi kuiacha Temeke. Lakini swala la stendi lilikuwa halipo. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupongeze wewe, niwapongeze waheshimiwa madiwani na viongozi wote ambao wamehusika katika kutufikisha hapa. Lakini kubwa kuliko yote, tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwekeza kwenye maeneo na sekta ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja, na uzuri hata yeye kwa namna moja ama nyingine ni mdau wa hii stendi, kwa sababu alishawahi kuja kutembelea hapa. Na ni imani yangu stendi hii ikishashamiri tunaweza tukamwomba Mheshimiwa Rais aje atutembelee tena, aone uwekezaji ambao ulifanyika na serikali, jinsi ambavyo sio tu viongozi lakini hata wananchi kwa umoja wetu tumeweza kuibua ari na kutimiza yale maono yake aliyokuwa nayo na maelekezo aliyoyatoa juu ya stendi hii na soko hili la Kijichi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.